Nitakuthibitishia mambo niliyowahi kuyatamka mengi. Nimewahi kutamka nguvu ya Mungu ijae kila sehemu, iende kila kona katika nchi. Mnakumbuka nyie wote wa miaka mingi. Nimewahi kutamka watumishi, manabii wazaliwe. Mwingine anaweza kuwa amepita tu Kisongo hapa, anatoka Babati anaenda Dar, kufika eneo hilo la Kisongo katika basi lile akasikia nguvu ya Mungu imemjia, hata haelewi kitu gani kimempata. Mwingine alikuwa anatoka Kenya akapita Arusha akasikia amevaliwa na nguvu ya Mungu ya ajabu. Tangu siku anatoka anasema mimi ni prophet, ni nabii, na anafanya maajabu, lakini hajui baba yake ni nani. Hajui baba yake ni nani. Kumbe kuna maneno yako hewani, frequency za maneno ya kinabii yako hewani, yanatembea tu. Ukitune in unadaka. Ndio maana mtu anaweza kutoka popote pale nchini Tanzania au nje ya nchi, akija hapa hata kama sipo, kuna matamko yapo mengi hewani. Zile ni kama frequency za radio mbalimbali. Ukija ukisema nilikuwa nateswa na mapepo ya babu yangu fulani, hapa watu waliofunguliwa kutoka kwenye mapepo ni wengi. Ukishasema hivyo tu tayari umetune in ile frequency ya ufungulivu wa yale mapepo. Unaweka sadaka yako, unamshukuru Mungu na ndio umefunguka. Hiyo ndio inaitwa maturity, kukoma, ukomavu katika mambo ya kimungu.